Unwarranted deaths.
Naam, tukisalia katika siasa, wawaniaji wa DCP kutoka eneo bunge la Kabete kwenye kaunti nzima ya Kiambu wamezua hofu kuhusu shambulizi linalodaiwa kupangwa kabla ya ziara ya kiongozi wa chama hicho Rigathi Gachagua katika kaunti ndogo ya Kabete hapo kesho. Wakihutubia wanahabari, wawaniaji hao walionya kuhusu vitisho vya kuaminika vinavyolenga hafla hiyo, wakieleza wasiwasi wao kwa usalama wa wakazi wanaotarajiwa kuhudhuria. Walibainisha kwamba mkutano huo huenda ukavuta umati mkubwa wa watu, wakiwemo wanawake na watoto, huku wakisisitiza kwamba haitakubalika kwa aina yoyote ya ukatili kuelekezwa kwenye mkusanyiko huo.
Tuko na ripoti kwamba kutakuwa na vurugu na watu ambao wanakuja kuharibu huo mkutano na vita na kutumia goons, na tunakashifu sana mambo kama hayo. Kama kuna viongozi ama watu katikati wanataka kuleta vurugu, tunataka kuambia DCP ni chama cha amani, ni chama cha umoja na ni chama cha Wakenya. Na vile vile kunafaa kujulikane kwamba Kenya kuna sheria na kuna katiba, na katiba imetupatia uhuru wa kujiexpress na uhuru wa kufanya siasa chini ya kidemokrasia hapa Kenya. Na kwa hivyo tunasema tunahisi serikali na wale wote ambao wako serikalini, polisi na DPP na wale wote wazingatie kwamba tutakuwa na mkutano wa amani, na tunasema hatutaki kutumiwa goons na kutumiwa watu wa kutuharibia mikutano yetu.
We've made this presser to condemn any planned actions and warn anyone who's planning to bring violence tomorrow that we shall deal with them. We shall not hurt our women, we shall not hurt our children and the people of Kabete.
It is the right of the citizens to be protected by them. I want to ask the police to protect the people of Kabete tomorrow in the meeting. Kwa sababu kama unakuja kupiga ati Rigathi mawe, wewe ati unajiita goon, tafadhali wacha tudumishe amani na tuheshimiane.
Viongozi kutoka chama cha PNU wame